Na mtazamaji, nayo idara ya utabiri wa hali ya anga sasa imetabiri mvua kubwa na mafuriko katika baadhi ya maeneo ikiwemo Nairobi, maeneo ya kati na Pwani. Utabiri huu ukijiri zaidi ya majuma mawili baada ya mvua kubwa iliyoshuhudiwa Nairobi kusababisha vifo vya watu 11 na uharibifu wa mali. Hata hivyo, baadhi ya familia bado zinatafuta miili ya jamaa zao waliosombwa na mafuriko hayo juma lililopita. Gatete Njoroge na mengi zaidi.
Eneo la maili 7 Njiru Kasarani, watoto kwa wazee wanavuka mto ulioko hapa na ambao kwa sasa maji yamepungua. Usilojua hata hivyo ni kuwa wiki moja iliyopita haungepita hapa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Mvua iliyofika kama baraka ikageuka majonzi baada ya watu wawili kusombwa, akiwemo mwanafunzi wa miaka 13.
Huyo mtoto walikuwa na kazini yake kijana. Kijana akavuka, msichana akasalia nyuma. Sasa msichana akachukua step ya kwanza na ya pili akaanguka. Si eti alislide na hakusukumwa. Juu mimi nilimuona tu hivi akivuka.
Baada ya kuanguka, mmoja wa wakazi Abdalla Marakalu alikimbia ndani ya mto ili kumwokoa, ila naye pia alisombwa na mafuriko.
Sasa hii mimi nataka kuuliza, mimi nimeachiwa mtoto mdogo ambaye tulikuwa tunategemea huyo mwenye ameanguka kwa maji, sisi tutaenda wapi? Tutafanya nini? Kila siku mimi naamkanga na napitia hii maji kila siku nikiangalia ndamuona mahali kama ako juu.
Hatujapata usaidizi yoyote. Walituambia walikuwa wametuma Red Cross, kulikuwa na divers wa Red Cross, lakini hatujaona hata mmoja. Tungeuliza sana na tungefurahi sana kama tungemuona gavana wetu Sakaja na tumuone MP wetu Karauli.
Wakazi waliojawa na ghadhabu wamelalamika kuwa licha ya ahadi zilizotolewa kujengewa daraja eneo hilo ambalo hutumiwa na wanafunzi wakielekea shuleni bado haijatimizwa.
Hii daraja tumeteta sana. Kwa hivyo hao viongozi wetu ndio wanafanya hadi watoto wetu waanguke. Juu kama wangekuwa wametengeneza hii daraja, hakuna mtoto angeanguka.
Gavana wetu Kaja Sakaja, mimi nakuomba tafadhali kwa sani yako ukuje kwa ajili ya mfupa ile tunaona hapa mailo 7.
Takwimu za polisi zinaonyesha watu 11 walifariki Nairobi wiki jana, miili mitatu ikiwemo ya afisa wa polisi wa Kamukunji aliyesombwa na maji akiwaokoa watu wanne waliokwama bado haijapatikana. Haya yanajiri huku idara ya hali ya anga ikisema kuwa mvua kubwa na mafuriko inatarajiwa kushuhudiwa katika maeneo ya kati, Nairobi, Magharibi, Bonde la Ufa, Pwani, huku maeneo ya kaskazini mashariki yakitarajiwa kupata jua. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.